Show, baby, you gotta put it on air, right? ENewz, baby, on EastAfricaTV. Asante sana kwa wewe ambao umetake time right now kufuatilia show. Mimi naitwa Sam Misago. Thanks man kwa wote ambao wanasema napendeza sana nikivaa shirt and a tie, si ndio eh? Nilikuwa nimejipanga siku hiyo labda kuna dili fulani hivi naenda kulipiga pa, mtu anaenda kuumizwa, so lazima unyonge tie na issue zingine kama hizo, lakini mwisho wa siku you know how it is, right? We're gonna rock na t-shirt na jeans na issue zingine kama hizo. Today I'm rocking on this Beckham look. I got this Beckham white boy look, eh? I'm looking good, yo. ENewz on EastAfricaTV, co powered na TTCL Generation T Solved, right? TTCL wanazidi kutengeneza kile kizazi chao ambacho kinafanya kazi kwa juhudi zote ili kuhakikisha kwamba wanafanikisha maendeleo kwenye maisha yao, lakini pia maendeleo kwenye taifa lao. So that's how Generation T Solved tuna rock na internet yenye kasi zaidi na bora zaidi kuliko internet yote hapa Bongo. Ni muhimu sana kupata SIM card ya TTCL kwa shilingi 300 tu. Unapopata hiyo SIM card moja kwa moja unapata GB 5 ambazo unazitumia ndani ya siku 7, as in ndani ya wiki nzima. Asante sana kwa TTCL. Nikufahamisha kuna mastori makubwa tu kutoka Bongo katika habari za burudani. Nuh Mziwanda alikuwa chini ya Petit Mane wa Kuache. Vipi hiyo management imeishia wapi?
Sifanyi kazi na Petimani, umeelewa? Mimi nipo na Mchafu kama brother pia ambaye ananisupport, sio kusema tumemwaga wino, hapana.
Hiyo story imekaa kwenye huu mfuko hapa, baadaye nitaitoa nikupe yote. Lakini pia Alfani yule producer au director wa video ambaye alikuwa anafanya kazi Next Hand na Hanscana, inasemekana kwamba hawa wawili hawalewani. Is it true?
Unajua watu mashabiki mtaani ndio huwa wanashindanisha.
Hiyo story pia ninayo hapa, lakini ukiingia kwenye huu mfuko hapa na story kubwa katika muziki wa Zuku Rumba, namzungumzia Bushoke, miongoni mwa wasanii wakali wa Bongo Flava Tanzania. Hivi karibuni ulikuwa unafahamu kwamba alikuwa na role na QS Mhonda kupitia QS Band, lakini kwenye rekodi yake mpya anaizungumzia Mpita Njia, Bushoke hajawarusha hawa jamaa, so either katemwa na QS au kuna lingine hapa katikati.
Hamna lolote mimi na QS tena, sababu nilipochukua wimbo kati ya watu wa kwanza kuwatumia, nadhani ni mtu wa kwanza kabisa.
Stori zote hizo zipo kwenye ENewz leo, soka karibu na mimi, right? Ni time ya KKM kutoka katika mitandao. Most of the time mnakuwa mnanitag kuhusiana zile video zenu ambazo zina vituko kinoma, mnakuwa either mmezitengeneza hapa Bongo au zimetengenezwa nje, lakini wewe umeona inafaa kuwepo kwenye KKM, bas poa, haina noma, mimi naiweka hiyo video kwenye KKM. Sio imetoka Bongo, imetoka nje, it don't matter man, we put it on KKM, that's how we do it yo. Mwanangu Tony nini, Tony anapenda kuonekana kwenye TV huyo, yaani kila saa yupo kwenye ENewz anataka naye aonekane. Mambo gani haya? But anyway, kwenye KKM huyu mshikaji anazingua kinoma. Wewe umepita zako barabarani nini, unataka uelekezwe mahali fulani ufike faster, lakini sasa mtu mwenyewe unayemwelekeza zero. Hebu itazame, it's going to put a smile on your face.
Blaza size.
Ha?
Bwana, nilikuwa naulizia mtaa wa Manchester.
Ha?
Mtaa wa Manchester.
Ah, kiwanja cha mpira kiko bondeni.
Ah, mtaa wa Manchester, mtaa wa Manchester.
Ah, inaumaga sana hiyo. Nakimbiwa. Nani?
Sikiliza, mtaa.
Eh.
Mtaa wa Manchester.
Ah, mwendo kasi. Mwendo kasi Magufuli. Eh, serikali ya Magufuli mwendo kasi.
Bora ni.
Mwenyewe.
And time it shows back, we always throw back. We gotta throw back. Lazima tujue tulipotoka hata kwenye habari za burudani. Eti ENewz mmetisha, mna throw back mpaka habari. Anyway, ni ENewz Shorts Back on air.
Hii ni ENewz Short Back. Septemba 14 mwaka 2014, Charles Baba Kingunge alishusha kipigo kizito kwa mkewe, kipigo chenye thamani kubwa kuliko mahari aliyomlipia. Charles alishusha kipigo kwa mkewe mpaka akazimia, akimsababishia jeraha la kushonwa nyuzi 20 kichwani. Mke wa Charles, Rehema, alisema kuwa alishushiwa kipondo njiani akichezea ngumi na mateke mengi sana, vichwa juu na mitama ya hapa na pale, na walipofika nyumbani ndio kwanza Charles akajiunga na bando jipya la kipigo, na kwambia ni kifurushi cha kipigo cha mwezi mzima.
Baada ya kipigo hicho cha Charles, aliondoka na kurudi nyumbani alfajiri akiwa amebeba samaki mkubwa kwelikweli. Sasa bwana, mke kwa hasira za kipigo hakupokea samaki, akampandisha na kumshusha Charles asimpatie majibu. We, si ndo Charles akakamata kitu kizito na kumtwanga nacho kichwani. Mke alisema tangu afunge ndoa na Charles ndani ya miezi 9 tu tayari alishapokea kichapo mara 16 na kuzimia mara 7. Charles kweli! Hii ni ENewz Short Back. Jamal.
Kiguru na njia kwa Papa Musofe, mwana kwenda kuchunga maneno ionekane sina maana kutwa kutwa kucha Pise Merelani kutwa kutwa kucha kwa Sadami Seni.
EATV Awards 2016.
Yes, bana, ni time ni kufahamishe kuhusiana na EATV Awards moja kwa moja kwa wewe ambaye kwa sasa unataka kupendekeza kazi zako kwenye tuzo hizi. Ni muhimu sana ujue kwamba unaweza kupata hizi form hapa EastAfricaTV Mikocheni Industrial Area, lakini pia unaweza kuzipata kwenye website yetu ambayo ni www.eatv.tv/awards, AWARDS awards. Moja kwa moja una download hiyo form pale na moja kwa moja kwenye folder lako la downloads. Lakini pia ili msanii uweze kupendekeza kazi zako na pia ziweze kuwepo kwenye tuzo za EATV, ni muhimu sana uwe umejiandikisha na Baraza la Sanaa la nchi yako. Of course hapa Bongo ni BASATA, right? So yani to do that, muona bana, jiandikishe ili uweze kushiriki kwenye tuzo hizi. Tuendelea na ENewz on EastAfricaTV. Nuh Mziwanda miongoni mwa wasanii wakali wa Bongo Flava ambaye hivi karibuni ana hit na ngoma yake Jike Shupa featuring Ali Kiba. Amerudi tena kwenye ENewz this time akizungumzia management yake. Kama ambavyo unafahamu, Nuh alikuwa anasimamiwa na Petit Mane. Petit Mane ni manager ambaye ameshamsimamia Mira, umeona bana, Jordan, Wema Sepetu pamoja na Nuh Mziwanda na Bill Nass. This time Nuh Mziwanda anazungumzia, je, ni kweli amemkacha Petit Mane? Kwa sababu this time tunamuona Nuh Mziwanda anafanya show lakini hatuoni support yote kutoka kwa Petit Mane. So Nuh Mziwanda anafunguka.
Hapana, unajua mimi ni msanii mkubwa, umeelewa? Kama mimi ni msanii mkubwa, inabidi kuwe kuna tofauti kati ya nikiwa na management na ambapo sina management. Umeelewa? Lakini before tunaanza kazi, mimi Petit tayari kanikuta na jina. Umeelewa? Nimeaso nilivyoaso mimi mwenyewe kimpango wangu. Umeelewa? Hadi kaja kunikuta mimi nina jina. Umeelewa? So mimi niliamua tu poa tufanye kazi sababu ni kijana mwenzangu tunatafuta, umeelewa? Lakini sasa kama manager inabidi ujue msanii wako inabidi nimfanyie nini ili azidi watu, yani azidi kujibrand zaidi ili tuweze kupiga mtonyo. Sasa kuna vitu mimi nahisi alikuwa anashindwa kuvitekeleza kwangu kwenda sawa na mimi. Umeona, ambao nikaona okay, mimi nilishafeli ndani ya 3 years kwenye mapenzi, nikafeli nikadrop kwenye mziki. Siwezi kuja kudrop kwenye mziki kwa issue ndogo sana ya mtu ambaye sio hata mpenzi wangu, ambaye kaja tu kanikuta mimi nina jina langu tayari. Umeelewa? Kwa ilibidi nijiongeze kiakili nione no, sitaki tena kufeli, sitaki tena nirudi nyuma, nataka nusa hivi niwe nu mwingine. Umeelewa? Basi kwa kuna vitu ambavyo siwezi kuviongea ambavyo yeye hakuweza kuvitekeleza kwangu. Umeelewa?
Kwa hiyo unataka kutuambia sasa hivi hufanyi kazi na Pettimani,
Sifanyi kazi na Petit Mane, umeelewa? Mimi nipo na Mchafu kama brother pia ambaye ananisupport, sio kusema tumemwaga wino, hapana. Na mheshimu sababu anapenda maendeleo yangu.
lakini pengine labda michongo na dili zikipitia kwa Pettimani kuja kwako?
No, no, hapana, sababu mimi sijasign naye, sababu mimi ndo msanii, mimi ndo mwimbaji. Hata kama ikitokea deal kama yake izuia huko juu kwa juu, it's cool, lakini sababu sijafanya hiyo kazi. Umeelewa? Lakini end of the day kila kitu mimi show zenyewe napigiwa simu mimi mwenyewe. Umeelewa? Kila kitu mimi mwenyewe. Ni hicho ndo ambacho nashukuru Mwenyezi Mungu. Sikumpa sana kipaumbele sana kuonekana yeye kuwa ni mtu ambaye anasimama sana ni kufanya mimi muziki wangu usonge, hapana. Sababu kama Jike Shupa kanikuta tayari nishamtafuta Alikiba, nisharekodi. Umeelewa? Nishafanya vitu vingi sana vya kuniumiza ili kukamilisha yale mambo yaweze kwenda kama ambavyo yameenda.
Ulijidai kunipima akili kwa mizani, kuniendesha kama toi, kukosa nuru kutwa kizani, ukanikinai aibu kunitia hadharani, kuniona sifai, masikini nimekosa nini?
Yes, Kwenye ENewz ya EastAfricaTV leo pia ametisha kinoma director na producer wa video hapa Tanzania, namzungumzia Alfani, unaweza kumuita Kalmandro, mtu fulani mbaya, mrefu, ana manywele mengi, Mwarabu ambaye anatengeneza video. Mtu mbaya, wana bonge moja la director hapa Bongo bana. Baada ya Hanscana kujichomoa Wanene, pamekuwa na story mob kwamba Alfani pia naye hayupo karibu na Hanscana kama ilivyokuwa awali. Ukiingia kwenye Instagram yake utagundua kwamba jamaa ameshaanza kufanya video yeye mwenyewe na pia ameshafungua kurasa ya Instagram ambayo inatambulisha production company yake yeye mwenyewe. So tumezungumza naye basically kuhusiana na mahusiano yake na Alfani na kuhusiana na mahusiano yake na Hanscana na haya ya kusema.
Da, Hanscana si nikwambiaje. Ni mwanangu wa damu ambaye hatuwezi hata siku moja kukorofishana au kupishana. Inatokea tu labda kibinadamu, labda ile kawaida tu mnabishana mwisho wa siku hivyo, lakini siwezi kwanza kugombana na mwanangu. Yule mwanangu wa damu na tumetoka pamoja, mpaka hapa tulipo tuko pamoja, na issue ya yeye inabidi na yeye pia ikonfirm kwamba iko hivi na hivi na hivi na hivi, umeshaelewa? Na yeye pia ndo mtu wangu ambaye ananipa ushauri kuhusu Wanene kwamba angalia hichi na hichi na hichi, kama kiko sawa fine, kwa sababu yeye ametoka Wanene ni kwa maslahi yake yeye, umeshaelewa? Kwamba mimi niko Wanene lakini naona kama kuna kile kitu nilikuwa nakihitaji mimi naona sikipati kwa kwenye hii kampuni. Kwa hiyo kama watarekebisha na wewe watakuhitaji fine, au kama unaona hivi mimi nilivyotoka unaweza ukafanya ukawepo pale kwenye kampuni sawa, fanya hivyo. Yani siwezi kugombana na Hanscana hata siku moja. Sijui wewe, yani ni sawa sawa unagombana na kaka yako au yani mtu wako wa damu, yani hivyo.
Yanatokana na nini haya maneno labda yakapandikizwa kwamba Hanscana na Alfani Design kama wanaingia kwenye matatizo? Hii inatokana na nini?
Unajua watu mashabiki mtaani ndio huwa wanashindanisha. Kutokana hali ya kushindanisha ndio maana wanaitaga na kitu kingine, labda mtu anatunga tu uongo wake. Unajua kuna watu wa kuongeza chumvi, kuna watu wanashindanisha kazi zetu, labda huyu Hanscana washabiki yani, lakini mimi na Hanscana tunafanya kazi basi, kama hawajui kwamba mimi na Hanscana tunafanya kazi pamoja, video zote tunafanya pamoja, nini location tunakuwa pamoja, tulikuwepo wote tunakaa pamoja hivyo.
Yeah man. Bushoke miongoni mwa wasanii wakali wa Bongo Flava hapa Bongo. Hivi karibuni tumemwona alikopa na role na QS Band, lakini pia ilisemekana kwamba yuko chini ya QS Mahonda. Lakini kwenye ngoma yake mpya ambayo ameitoa inaitwa Mpita Njia, tusikia akiwarusha hao watu wawili, ukizingatia kwamba ni kawaida sana kwa msanii pale unapokuwa chini ya management yako kumrusha kwenye rekodi, kama ambavyo Nay wa Mitego alifanya akamtaja QS. Hivi nyewe MC, umeona eh? Vitu kaa hivyo. So tumezungumza na Bushoke. Mzee, vipi, umetemwa au bado una roll na QS? Ana haya ya kusema.
Sio kuhusu kutajana, huwa inatokea tu ambaye umemtaja labda umefeel pale pale, lakini sio kwamba unaondoka na jina kwamba you have to mention somebody. Kwa hiyo hamna lolote mimi na QS tena, kwa sababu nilipochukua wimbo kati ya watu wa kwanza kuwatumia, nadhani ni mtu wa kwanza kabisa ni yeye. Nilimtumia usikilize, anipe comment na unajua support yake yote. Kwa hiyo hamna kitu chochote kuhusu mimi na QS. Yani is my brother, ni rafiki yangu. Na yeye mwenyewe nikutana naye kitambo sana before the QS Band. Ushanielewa, hata mimi na yeye mahusiano naye ni before the QS Band. Kwa hiyo mimi na yeye ni marafiki. Kwa hiyo kuna mambo mengine makubwa zaidi mbele, zaidi ya kumtaja kwenye jina ambayo tunaenda kuyafanya, zaidi ya kumtaja kwenye nyimbo. QS ni kitu kimeanza juzi, yani kina labda mwaka mmoja au miwili. Yani QS inamaanisha bendi au ule muungano wa ile bendi. Lakini mimi na Qchila ni kitambo sana, na kwa hiyo kama ninapomtaja Qchila nakuwa tunamtaja kwa sababu ni Qchila tu, yani kutokana na vile mimi na yeye tunavyojuana na ile respect ambayo mimi na yeye tunapeana. Kwa hiyo always inakuwepo pale. Haichangii sana na bendi. Nadhani mahusiano ya mimi na yeye ndio yanaleta bendi.
Na unanifanya mimi naringa jinsi unavyoni baby baby me, and I'm crazy for you. Sauti yako ya kasuku unavyonita na data nawe, naweka bayana furaha ya moyo juu ya mimi nawe.
Yes, Ni time ya cheche. Kila msanii siku hizi anataka kuwa kwenye cheche. Zamani alikuwa anatukimbia, this time wanamwambia "Due cheche." Si ndio? Eh? Yeah man. Ili jina lako likue lazima uwepo kwenye cheche za Due. Vipi? Anyway, leo kwenye cheche tuko na msanii mkali wa muziki wa taarab hapa Bongo, namzungumzia Thabit Abdul kwenye cheche.
Nazunguka kule na huku, bado haishi mitihani. Najipa moyo ipo siku nami nitakuwa furahani.
Thabiti ni mtu ambaye ni mwibuaji wa vipaji. Kwa hiyo kama ni mwibuaji wa vipaji, namuomba kupitia mimi mjumbe hapa mtani kwangu nina vipaji. Pili, na studio mnaiona pale nyuma. Pia namuomba Thabiti ajaribu kuja kuinyanyua studio yetu, kwa sababu ni moja ya changamoto ambazo zinakuja kukuza vipaji vya waliopo ndani ya mtaa wangu.
Katika matatizo, shida, raha, tuko pamoja. Na akija lazima tusalimie mtaani hapa. Hana majivuno, hana nini.
Na Sabiti ni rafiki yangu sana, na alikuwa anakuja hapa namtengezea nguo na jitahidi, naye Sabiti ni mtu bora sana katika vipaji.
Kama jinsi ilivyo kawaida yake kuwanyanyua watu, basi ratiba yake iendelee hivyo hivyo.
Kwa hiyo na ajira vile vile, na pia wapo watu ambao tayari wameshafanya vizuri lakini sasa hawajatoka, lakini kupitia Thabiti kwa sababu ana jina na ni mtu mkubwa, nafikiri jina litatoka.
Nishachoka hii hali nihurumie Manani, mja wako nistiri, nipunguzie mitihani.
ENewz inadhaminiwa
na TTCL.
Karibu katika kizazi cha T. Tumefanikisha.
Yes, ni time ya cheche. Kila msanii siku hizi anataka kuwa kwenye cheche. Zamani alikuwa anatukimbia, this time wanamwambia Due cheche. Si ndio? Eh? Yeah man. Ili jina lako likue lazima uwepo kwenye cheche za Due. Vipi? Anyway, leo kwenye cheche tuko na msanii mkali wa muziki wa taarab hapa Bongo, namzungumzia Thabit Abdul kwenye cheche.
Nazunguka kule na huku, bado haishi mitihani. Najipa moyo ipo siku nami nitakuwa furahani.
Thabiti ni mtu ambaye ni mwibuaji wa vipaji. Kwa hiyo kama ni mwibuaji wa vipaji, namuomba kupitia mimi mjumbe hapa mtani kwangu nina vipaji. Pili, na studio mnaiona pale nyuma. Pia namuomba Thabiti ajaribu kuja kuinyanyua studio yetu, kwa sababu ni moja ya changamoto ambazo zinakuja kukuza vipaji vya waliopo ndani ya mtaa wangu.
Katika matatizo, shida, raha, tuko pamoja. Na akija lazima tusalimie mtaani hapa. Hana majivuno, hana nini.
Na Sabiti ni rafiki yangu sana, na alikuwa anakuja hapa namtengezea nguo na jitahidi, naye Sabiti ni mtu bora sana katika vipaji.
Kama jinsi ilivyo kawaida yake kuwanyanyua watu, basi ratiba yake iendelee hivyo hivyo.
Kwa hiyo na ajira vile vile, na pia wapo watu ambao tayari wameshafanya vizuri lakini sasa hawajatoka, lakini kupitia Thabiti kwa sababu ana jina na ni mtu mkubwa, nafikiri jina litatoka.
Nishachoka hii hali nihurumie Manani, mja wako nistiri, nipunguzie mitihani.
Bana, asante sana kwamba umeitazama ENewz ya EastAfricaTV. Thanks sana kwa TTCL ambao kwa sasa wanakuwezesha wewe kutazama TV kupitia simu yako katika huduma yao mpya ya T-TV kupitia www.ttcl.co.tz kwa shilingi 800 kwa siku, shilingi 3000 kwa wiki na shilingi 8000 kwa mwezi mzima. Mimi naitwa Sam Misago, endelea kutuma picha zako kupitia Hala 5 ambao ni 0787633313. Ladies and gentlemen, I'm signing off. I'm out.
Unaangalia ENewz ya EastAfricaTV. Kosa la defense ni goal.
Pale ulipokuwa makini, angalia usiibiwe, chunga watoto wako, angalia kila kitu ambacho kinakuzunguka, kwa sababu ukikosea tu umepigwa goli.
Time ya Hala 5 ni aje, naitwa Ivan Jack aka La Kuchumpa from Rwami Kagera. Hala 5 kwa masela wangu wote waliomaliza Kaisho Secondary School. Joseph Morris wa Mazimbu Moro. Tano ziende kwa Tadei na Rosemary Godfrey. It's me Mary Rose from Mbezi Beach. Namtakia my grandmom Hala 5. Naitwa Daudi Maliatabu wa Temeke kwa Vibaka. Hala 5 kwa wanangu wote wa Mwanza.
ENewz.